Karibu tena Online TZ, Online Tanzania, your trusted channel. Na leo tutakuelezea maji ya bahari mbili yanayokutana lakini hayachanganyiki. Hii ni moja katika maajabu makubwa kabisa ya dunia. Karibu ujione mwenyewe. Dunia ni sehemu yenye maajabu makubwa sana. Na katika dunia hiyo hiyo tunakupeleka katika sehemu moja inayoitwa Gulf of Alaska. Sehemu hii ndiyo inakutanisha maji ya bahari mbili, bahari ya Atlantic Ocean na bahari ya Pacific Ocean. Maji ya bahari hizi mbili hayachanganyiki, na hii ni moja kati ya maajabu makubwa sana duniani. Wanasayansi wamefanya chunguzi zao mbalimbali kutaka kujua kwa nini maji haya hayachanganyiki. Katika uchunguzi wao walikuja na tafiti zinazosema kwamba maji ya Atlantic Ocean ni maji ya chumvi, kwa hiyo yana uzito mkubwa. Lakini maji ya Pacific Ocean sio maji ya chumvi, kwa hiyo yana uzito mdogo. Kutokana na maji ya Pacific Ocean yanatoka sehemu za mito, kwa hiyo sio maji ya chumvi. Wakaja na tafiti hizo na kusema kwamba kwa sababu maji ya Pacific Ocean hayana chumvi, basi yana uzito mdogo, kwa hiyo yatakaa juu, yanakuwa yanakaa juu nikimaanisha. Lakini maji ya Atlantic Ocean yana uzito mkubwa kwa sababu yana chumvi, hivyo basi yanakaa chini. Kwa hivyo yale maji yanapokutana katika hiyo sehemu inayoitwa Gulf of Alaska, maji hayo hayakutani, kana kwamba kuna kizuizi katikati yake. Na hiyo ni kutokana na density, kwamba maji haya ya Atlantic Ocean yana density kubwa na maji haya ya Pacific Ocean yana density ndogo. Ukiangalia katika video hizi na picha hizi unaona kabisa kwamba hiyo sehemu ambayo haya maji yamekutana ambapo ni Gulf of Alaska, hauoni kwamba maji ya Atlantic Ocean yakiwa chini na maji ya Pacific Ocean yakiwa juu, kwamba unaona yote kwa pamoja yamekutana sehemu moja. Sasa ni kitu gani ambacho kinafanya maji haya yawe sehemu moja? Katika imani zetu sisi kama wanadamu tunaamini kwamba hii ni miujiza ya Mungu, na ni kweli ni miujiza ya Mungu, kwa sababu ukisoma katika vitabu vya dini, kwa mfano kitabu cha Qurani ambacho kilielezea hili swala miaka 1300 iliyopita, katika sura ya 55 aya ya 19 Mwenyezi Mungu anasema anaziendesha bahari mbili zikutane, akimaanisha kwamba bahari yenye maji ya chumvi ambayo ni Atlantic Ocean na bahari yenye maji ya kawaida yasiyo na chumvi ambayo ni Pacific Ocean. Anaelezea Mwenyezi Mungu katika aya ya 19. Lakini katika aya ya 20 Mwenyezi Mungu anasema kwamba baina yao kipo kizuizi zisiingiliane, kwamba kati ya maji ya Pacific Ocean na maji ya Atlantic Ocean hayaingiliani kwa sababu kuna kizuizi ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka pale. Na kweli ukiangalia katika hizi picha na katika hizi video unaona kama kuna mstari mweusi japokuwa hauonekani vizuri, lakini ni kana kwamba kweli kuna kizuizi ambacho kinazuia haya maji yasikutane. Na mwisho Mwenyezi Mungu anasema kwamba basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Kwa hiyo kwa research mbalimbali ambazo zimefanywa hazijaleta bado majibu sahihi kwa nini bahari ya Atlantic Ocean na bahari ya Pacific Ocean haziungani. Hivyo basi tunaweza tukaconclude au tukamalizia kwamba ni miujiza ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Asante kwa kuwa nasi na usisahau kusubscribe. Tukutane tena kwenye toleo jingine.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste What's